Huku serikali ya kaunti ya Nairobi ikianzisha rasmi mchakato wa kuwachukulia hatua wamiliki wa majengo na ardhi jijini Nairobi ambao hawajalipa kodi katika operesheni maarufu Clampdown. Hatua ya kwanza kabisa ya serikali ya kaunti kulichukulia hatua jengo la Uganda lililoharibiwa katika maandamano ya mwaka jana wakati wa kupinga mswada wa fedha imezua maswali chungu nzima kuhusu iwapo serikali inalenga waliokiuka masharti ya ulipaji kodi ama inalenga wanyonge. Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya ana maelezo kwa kina.
Serikali ya Johnson Sakaja imeanza rasmi utekelezaji wa Operation Clampdown, operesheni ya kukabiliana na wanaodaiwa ada za ardhi na majengo kwa lengo la kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 50. Lakini jengo la kwanza kulengwa chini ya operesheni hii limeibua maswali chungu nzima. Jengo la Uganda House lilitarajiwa kufunguliwa tena mnamo Juni mwaka wa 2024, lakini limebaki kuwa magofu baada ya kuharibiwa wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka jana. Licha ya kuwa lilikuwa limefungwa kwa ukarabati, Uganda House ndilo jengo la kwanza kulengwa katika operesheni hii kwa deni la zaidi ya shilingi milioni 3.5 za ada ya ardhi. Wapangaji waliobaki sasa wamelazimishwa kulipa kodi moja kwa moja kwa serikali ya kaunti ya Nairobi.
We are clamping down on plot number 209, which has two subplots here, which owe the county around 4 million shillings.
Kulingana na serikali ya kaunti ya Nairobi, hadi sasa ni wamiliki 50,000 pekee kati ya zaidi ya 200,000 katika jiji la Nairobi ambao wamelipa. Serikali ya kaunti ya Nairobi pia inasisitiza kuwa operesheni hii haina mashiko ya kisiasa, bali ni juhudi za kawaida za kurejesha fedha zinazodaiwa.
If you have a debt that you owe the city, you owe the people of the city, just pay. There's nothing political about debts. You just need to own up and make payment.
Sio Nairobi pekee inayopambana na walio na madeni ya kaunti. Kaunti ya Mombasa imechukua mkondo huo huo.
Hata ikiwa imeshindikana kabisa, serikali ya kaunti ina haki ya kuweza kupiga mnada. Hatutaki kufika hapa.
Kuanzia kufungwa kwa majengo hadi kutangazwa kwa minada, ujumbe umewekwa wazi na serikali ya kaunti ya Nairobi: lipa kodi ya ardhi ama upoteze mali yako, maana kaunti ya Nairobi haijalegeza kamba. Victor Ngaruiya, NTV, Nairobi.